Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Yameendelea huko chini ya vyama mbalimbali, jinsi gani kila mtu amenani sera ana mtazamo wa kisera chake na nini, lakini ninyi kazi yenu ni kuonyesha sasa vipi utaratibu unakwenda kwa mujibu wa sheria na haki ya kila mtu. Je, kanuni zimezingatiwa vipi? Kamati ya rufaa ikitoa maamuzi yake, maanake hayo ndio yanasimama kwa ajili ya kutoa mwongozo katika jambo hilo. Kamati ya rufaa tunaitegemea sana katika mchakato wa uchaguzi. Na kamati ya rufaa, ndio maana jana niliwaambia watu ambao walikuja na hoja mbalimbali za malalamiko, ndio maana nimesema tumeziagiza kamati za rufaa zende zikatimize vizuri wajibu wake. Niwaombe wajumbe wa kamati ya rufaa, msimuonee aibu yoyote na wala msimuogope yoyote mnapoenda kutimiza wajibu wenu. Katendeni haki kwa watu walioleta malalamiko yenu, kwa malalamiko yao kwenu. Ninyi ndio jicho la kuweza kufanikisha vizuri mchakato kwa wale watu wanaolalamika. Kama mtu inawezekana yeye kwa nafsi yake amejipima ama jambo fulani analiona kwamba jambo hili sikutendewa haki, kilio hicho kinapelekwa kwa kamati ya rufaa. Niwaombe ninyi, ndio maana ninyi uchaguliwaji wenu uko tofauti sana na combination iko tofauti sana, combination yenu. Nendeni mkatende haki pale mnapoona kwamba jambo hili linataka lifanyiwe marekebisho. Mfano ambao wamekidhi sifa kwa mujibu wa kanuni hizi za uchaguzi za serikali za mitaa za mwaka 2019. Lengo langu ni kupita ni kwa ajili ya kujiridhisha maeneo yote kwamba mchakato huu wa uchaguzi unaendaje. Nishukuru kwamba mpaka jana zoezi la uteuzi limekamilika, na kwa kiwango kikubwa ukiangalia jiografia ya nchi hii, maana tuna vijiji zaidi, tuna mitaa zaidi ya 4200 plus, tuna vijiji zaidi ya 12,000, lakini tuna vitongoji zaidi ya 64,000. Kwa hiyo kwa ujumla wake ukiweka katika matrix ya kimahesabu kwa nchi nzima, kwa maeneo yote ya vijiji na vitongoji kwa nchi nzima, inaonyesha kwamba zoezi limeenda vizuri. Lakini hata hivyo kuna mapungufu ya hapa na pale na malalamiko ambayo hayo ni mambo ya msingi katika ofisi yetu, lazima tuweze kuyafanyia kazi muda wote. Ndio maana nilikuwa nikitoa maelekezo mara kwa mara. Kipindi fulani tulipokea malalamiko katika baadhi ya wilaya, halmashauri kule Liwale, tulipokea malalamiko maeneo ya Vwawa kule Songwe, maeneo ya Momba, tulipata malalamiko maeneo ya Mbozi, lakini tulipata malalamiko maeneo ya Arusha baadhi, tukapata kidogo malalamiko maeneo ya Kilimanjaro, lakini eneo moja la Moshi DC, lakini tukapata malalamiko baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam na maeneo mengine Morogoro manispaa pale.
Vijiji 440 na mitaa 93 vitashiriki kwenye uchaguzi kwa ajili ya kupata viongozi kwenye ngazi za msingi. Viongozi watakaochaguliwa ni pamoja na viti vya vijiji na mitaa, wenyeviti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri za vijiji na wajumbe wa mitaa. Maandalizi. Hadi kufikia sasa, halmashauri za mkoa wa Manyara zimeandaa vifaa vya kutosha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Maandalizi ya vifaa hivyo yanafanyiwa ufuatiliaji wa karibu na kamati ya uchaguzi mkoa kwa kushirikiana na kamati ya usalama ya mkoa. Hadi kufikia sasa, kamati zimejiridhisha na maandalizi ya vifaa kwenye maeneo yafuatayo baada ya kufanyia ufuatiliaji na usimamizi: uwepo wa chumba cha maalum cha kuandaa nyaraka za uchaguzi, vifaa vya kuandaa nyaraka za uchaguzi, yani machine, printer, karatasi za kutosha, wino na kompyuta, vyote vinaandaliwa. Utayari wa watumishi walioandaliwa kuandaa nyaraka uko vizuri. Mpango kazi wa kuandaa nyaraka kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi, ukaguzi wa vifaa, ukaguzi wa awali wa
Kwa hiyo nimekuwa kwenye kazi hizi siku zote. Tunapenda kwa namna ya pekee kutoa shukrani za dhati kwanza kwako wewe mwenyewe, namna ambavyo umereform na kuona umuhimu wa hizi chaguzi za serikali za mitaa, lakini vile vile kupitia kwako natoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu.
Wetu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukubali uchaguzi upate sura hii. Tulikuwa tunapata shida sana. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa mkurugenzi Mbulu, unasema tuchapishe balloting paper kwa mfano pale, ili ukave zote ilikuwa inatakiwa rimu 800, rimu tu. Unatumia nini mashine zako zote pale ofisini haziwezi zikakidhi. Unaenda kwenye nini taasisi mbalimbali, misheni na nini, lakini haiwezekani, bado unachukua hiyo unaenda kufiatulia Arusha. Ilikuwa ni tatizo kubwa sana, lakini bado uwezeshwaji ulikuwa karibu na haupo, tofauti na sasa hivi. Mheshimiwa Waziri, hongera sana, hongera, hongera sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.